Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka. Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, bana, what's popping, what's trending kwenye stories za michezo ni kuhusiana na nyota wa Simba Bernard Morison, na hii ni baada ya kugundulika kwamba ana ugonjwa wa hernia ama Kiswahili chake ni ngiri ambayo inamsumbua Bernard Morison na inahitaji upasuaji katika michakato ya kuweza kurecover na kupona vizuri ili aweze kurejea uwanjani. So far taarifa hizo zimetoka siku ya Ijumaa mara baada ya Perfect Chikwende kuwa amesainiwa na ikaelezwa kwamba Bernard Morison huenda akaonyeshwa mlango wa kutokea kutokana na ugonjwa wake huo na kuhitaji upasuaji ambao unaweza kumchukua zaidi ya miezi 6 ili kuweza kurecover na kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Baada ya taarifa hizo kuweza kutrend na kutoka, ofisa habari wa Simba Haji Manara akazungumzia swala hilo, lakini pia nitakuletea hapa taarifa za ndani juu ya ugonjwa huo wa hernia ama ngiri Kiswahili chake kama tunavyofahamu, ili tuweze kujua ni jinsi gani ambavyo ni ugonjwa wa aina gani na kwa nini unahitaji upasuaji na kwa nini muda mrefu hivyo wa kupona kwa upande wa Bernard Morison ama mtu mwingine yeyote ambaye anasumbuliwa na ugonjwa huo wa ngiri. Lakini kwa sasa hebu tukitizame kile alichokisema ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara juu ya ugonjwa wa Bernard Morison na hatua yake hii ya kukaa nje ya zaidi ya miezi 6. Haji alirepost taarifa iliyoandikwa nyota wa Simba Bernard Morison nje ya uwanja miezi 6 na picha yake ikiwa imeonekana hapo, kisha kuandika pole sana mwamba, najua kuna watu huko wanachekelea magumu unayopita, pamoja na kwamba miiba yote wao ndio wanahusika. Walikuwa ni ujumbe wa Haji Sunday Manara kama ulivyoweza kushuhudia hapo akirepost hii taarifa ya Bernard Morison kukaa nje miezi 6 kutokana na ugonjwa huo, lakini pia akiweka wazi kwamba kuna watu wanafurahia sofa, pengine baadhi ya mashabiki wa wapinzani wa Simba watakuwa wanafurahia kuhusiana na taarifa hizi, lakini pia akaweza kuandika miiba yote ambayo inamkuta Morison kwa hivi sasa, yani ugonjwa huo wa ngiri, basi wao ndio wahusika. So far ndio taarifa kutoka kwa Manara na aliweza kulizungumzia swala hili. Kwa hiyo hii sio tetesi wala sio taarifa ambayo haina uhakika mpaka Manara ana repost, ina maana ni taarifa hii ambayo ina ukweli ndani yake. Lakini pia chanzo cha taarifa hii kilitolewa na mmoja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ambaye alikuwa anazungumzia swala la usajili wa Perfect Chikwende na jinsi gani ambavyo mtu atakuja kureplace nafasi ya nyota gani katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo akajaribu kuzungumzia swala hili la ugonjwa wa Morison, na ndo kitu ambacho pia kilimfanya asiweze kushiriki katika michezo kule visiwani Zanzibar, michezo yote ya Kombe la Mapinduzi. Na Mwalimu Selemani Matola alipokuwa akiulizwa kuhusu swala la Morison, yeye alikuwa akijibu kwa ufupi tu kwamba Morison hayuko fiti, na hii ni taarifa ambayo Matola alikuwa anaitoa. Na hata baada ya kumalizika kwa michuano hiyo na Simba kupoteza, Matola aliulizwa kwa nini hukumtumia Morison ili hali alikuwa kwenye kikosi na alionekana kufanya mazoezi na timu, na siku ya mchezo wa fainali alionekana pia kutrain dakika chache kabla ya kurejea kwenye bench, na ilionekana pengine angepata nafasi. Mwalimu alirejea kauli yake hiyo kwamba Morison hakuwa fit, na baadaye ndio ikaja kugundulika kwamba Morison anasumbuliwa na hernia ama ngiri. So far, hebu tuangalie ugonjwa huu ni ugonjwa wa aina gani, na pengine inaweza ikaja kuleta tafrani kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi hawajui kwa nini ugonjwa huu unatakiwa upasuaji na vitu vingine kama hivyo. Nimepitia baadhi ya vyanzo vya kidaktari ambavyo wametolea maelezo ya kina kuhusiana na ugonjwa huu. Na kwa mujibu wa taarifa hiyo inaeleza kwamba ugonjwa wa hernia hydrocele, yani ugonjwa wa mshipa wa ngiri, ni aina ya ugonjwa ambao unampata mtu baada ya misuli au msuli au kuta za tishu mwilini zinazoshikilia au kubeba viungo fulani mwilini kupoteza uimara wake au kuwa na uwazi, na hivyo kusababisha viungo hivyo kutoshikiliwa ipasavyo kwenye sehemu vinapostahili kuwepo. Katika mwili wa binadamu, maeneo ambayo tatizo hili hutokea mara kwa Mara ni maeneo ya tumboni na katika eneo la kinena, eneo la paja kwa juu, na pia ngiri inaweza kutokea katika eneo ambalo mtu alifanyiwa upasuaji. Ugonjwa huu wa ngiri unawapata wanaume na wanawake wa rika zote. Mshipa wa ngiri ni jina linalokusanya magonjwa kama ngiri kavu, yani hernia, lakini pia ngiri maji ambayo ni hydrocele na ngiri nyinginezo kama vile kuvimba na kutokwa kwa mfereji unaopitisha manii unaojulikana kitaalamu kwa jina la epidermophytics. Ngiri kavu yani hernia, aina hii ni ngiri huwapata wanawake na wanaume wote kwa ujumla. Ngiri kavu inapompata mwanamke huitwa femoral hernia na pindi inapompata mwanaume huitwa scrotal hernia. Kwa maana halisi ya ngiri au mishipa wa ngiri, hii hali hii inatokea katika mwili wa binadamu ambapo sehemu fulani ya nyama ya viungo mbalimbali ya mwili hujipenyeza kupitia sehemu dhaifu ya mwili na kutokea upande wa pili. Sehemu hiyo inayoathiriwa mara nyingi huwa ni maeneo ya tumbo, lakini pia maeneo ya kokwa sambamba na korodani kwa wanaume na kadhalika, ambapo baadhi ya viungo vya mwili vilivyopo tumboni hujipenyeza kupitia vitundu vinavyopitisha mishipa ya fahamu inayohudumia kokwa, yani spermatic cord. Hivyo baada ya kujipenyeza huteremka hadi ndani ya korodani, hali ambayo hukamilisha kuwepo kwa ugonjwa wa mshipa wa ngiri. Pamoja na hivyo, mishipa wa ngiri hujitokeza sehemu mbalimbali za mwili na hupewa majina tofauti kutokana na sehemu ambapo unajitokeza. Kwa mfano, ngiri ya tumbo inajulikana kitaalamu kama abdominal hernia. Pia watoto wanaozaliwa na vitovu vikubwa inaitwa umbilical hernia, na pale ngiri inapojitokeza katika sehemu ya haja kubwa inaitwa anal hernia. Dalili zake hazitofautiani sana, na hata hivyo ngiri hujitokeza bila maumivu yoyote, isipokuwa kuna baadhi ya ngiri hujitokeza na maumivu makali, hutegemea na ngiri ilipotokea. Miongoni mwa vitu vinavyoweza kumsababishia mtu apate ugonjwa wa ngiri ni pamoja na kuwa na uzito mkubwa wa mwili wa kupitiliza au kuongezeka uzito ghafla. Pia kuna kazi ya kubeba na kunyanyua vitu vizito, tatizo la kukohoa au kupiga chafya kwa muda mrefu, ujauzito au matatizo yaliyojitokeza kwa mwanamke wakati wa kujifungua. So far hivi ndivyo vitu ambavyo vinaonesha ugonjwa wa ngiri. Mojawapo dalili za ugonjwa wa ngiri ni pamoja na uvimbe unaoteremka kuingia ndani ya korodani unaojulikana kitaalamu kama direct scrotal inguinal hernia, lakini pia uvimbe unaojitokeza tumboni na kuteremka hadi ndani ya korodani, na uvimbe huu hauumi na unaweza kurudishwa kwa urahisi iwapo mgonjwa atalala chali na kusukuma kwa vidole uvimbe huu, na pindi ukikubali kurudi ndani ndipo unapoitwa reducible direct scrotal inguinal hernia, na ambapo endapo utashindikana kurudi tumboni ndipo unaitwa erodible direct scrotal inguinal hernia. Na ugonjwa huu wa ngiri unaweza kutibika, na njia kubwa ya kutibu ugonjwa huu ni ugonjwa ambao unatibika kwa kufanyiwa upasuaji, ambapo mgonjwa anayesumbuliwa na ngiri atatakiwa kwenda hospitali na kufanyiwa upasuaji ambao kupona kwake kunaweza kuchukua muda mrefu, lakini pia especially kwa wanamichezo itawahitaji waweze kukaa nje kwa takriban miezi isiyopungua 6 ili ahakikishe ameweza kupona vizuri kabla ya kurejea uwanjani. So far ndicho kitu ambacho Morison anasumbuliwa nacho, na tangu safari ya kuelekea kule Zimbabwe ambapo Simba ilikuwa na mchezo dhidi ya Platinum FC, Morison hakuweza kwenda na ilielezwa ana tatizo japo alikuwekwa wazi, lakini hivi sasa imegundulika kwamba tatizo lake ni hernia ama ngiri kwa lugha ambayo tumeizoea sisi wabongo Kiswahili. Lakini pia gonjwa hili kama tunavyojua linatibika kwa midawa mingi sana ya kienyeji ambayo wazee wetu huku wamekuwa wakitibu nayo. Kwa hiyo pengine kama ukikwepa upasuaji basi inabidi utumie dawa hizo za kienyeji ambazo zinatibu kabisa ngiri, na baadhi ya watu wamekuwa wakizitangaza hata kwenye mitandao ya kijamii, lakini pengine kwa sababu Simba wanaweza kuopt kwenda kwenye njia za kiprofessional zaidi, basi itaweza kuwataka wakae zaidi ya miezi 6 wakimsubiria Bernard Morison baada ya kufanyiwa upasuaji. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo, na pengine katika nyakati hizi mashabiki wa Simba Wanatakiwa watumie nguvu zao kubwa kuweza kumwombea Morison aweze kurecover vyema na aweze kurejea kwenye majukumu yake ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo.
Nipe wewe mawazo yako, ungekuwa ni miongoni mwa
Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.